Bwana, klabu ya Simba wao watakuwa Ndola pale Zambia.
Yeah.
Takriban kilomita kuanzia tulipokaa kuna kama kilomita 1400-900 hivi. Sio safari ndogo.
Yeah. Yeah.
Na tayari mashabiki wamefika, tayari viongozi wamefika na timu imefika.
Mm.
Mechi ya tamasha la Simba ilikuwa Simba dhidi ya Power Dynamos.
Mm.
Simba wakaibuka na ushindi.
Mm.
Baada ya hapo sasa wanakutana tena kwenye michezo miwili dakika 180 za kutafuta nafasi ya kufuzu makundi barani Afrika.
Yeah.
Mashabiki wa Simba wakitizama klabu ya Yanga wanahisi kama wao kuna kitu inabidi wakiongeze, lakini historia inaibeba sana klabu ya Simba kwenye mashindano haya ya vilabu. Misimu minne mtawalia imecheza makundi.
Mm. Yeah. Na
Unaona mchezo utakuwa namna gani dhidi ya Power Dynamos?
ni mchezo ambao nategemea Simba atapata matokeo.
Kwa nini?
Simba wana timu nzuri, usajili wao ni mkubwa sana, wachezaji wao ni wazuri, kina Ngoma hawa wamefanya mazuri walipotoka.
Kweli.
Kina Onana yuko vizuri, dribbling speed yake ni nzuri, lakini pia shooting yake ni nzuri.
Ndio. Ndio.
Unaona ana ile tunasema long range bullet.
Naam, pigwa miwa sana.
Umenipata? Lakini pia kwenye clever finish yuko vizuri.
Ndio.
Kwangu mimi Yanga Simba wana timu nzuri. Upande wa goalkeeper huyu Mwarabu nimemfuatilia.
Ayubu Lakrad kutoka FAR Rabat ya Morocco.
Yes, yeah. Kwenye catch high cross yuko vizuri.
Ndio.
Lakini pia kwenye second save yuko vizuri, save ya pili.
Ndio.
Umenipata? Goalkeeper talking yake ni nzuri.
Ndio.
Ukija kwenye reading the shooter, kumsoma anayepiga yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Defense ni nzuri. Umeona Yanga Simba. So yani Baleke one touch finish yake ni nzuri sana. Ni tunasema ni striker ambaye ana kila kitu.
Simba anataka kurudi kwenye mabega ya Chama na Miquissone.
Yeah.
Unafikiri wako tayari hawa?
Unajua watu wengi wanaongea Miquissone sijui kaongezeka kilo sijui nini, lakini bado yani mimi kwa ukiniambia nakwambia Miquissone ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, ana uzoefu mkubwa. Kucheza Club World Cup sio jambo la mchezo. Kucheza ligi ya Misri sio jambo la mchezo.
Kweli.
Umenipata? So ni muda, ni unampa tu wiki, unampa mwezi, wiki nne, anarudisha tu ile hali alikuwa nayo, unaona. Chama, Miquissone, ndio maana kwamba usajili wa Simba ni hatari.
Simba. No, wameongeza mtu pale kwenye backline.
Huyu Ngoma huyu ni bonge moja la mchezaji. Onana bonge la moja la mchezaji, umenipata?
Fabrice Ngoma
Onana ana kitu tunasema protecting the ball and dribbling.
ana uwezo kumiliki mpira na anaweza kusogea nao vizuri.
Mara nyingi alikuwa nayo mchezaji Gaucho alikuwa nayo sana. Unaona?
Tayari unataja
Leo anavyowasifia sifia hapa watafurahi leo.
ndivyo wanavyotaka. Na mimi nataka nirudi kwenye sehemu moja tu. Unafikiri Robertinho nini anatakiwa afanye kwenye hii michezo ambayo ni muhimu sana kwa klabu ya Simba?
Unajua timu za Zambia hizi, japokuwa hivi karibuni hizi timu nafikiri mechi tatu zilizopita wamedraw mbili sijui na wameshinda moja.
Ndio, wamedraw mechi mbili, wameshinda mechi moja.
Japo mimi na kwa 100% natoa kama Simba atafuzu, lakini bado atakuwa Simba waende kwa tahadhari kama hizi timu za Zambia bado ni timu nzuri.
Maana naona hapa Simba michezo yake mitano ya mwisho ameshinda yote.
Yeah.
Lakini Power Dynamos wao wameshinda mchezo mmoja, wametoka sare michezo miwili na wamepoteza mchezo mmoja. Maana wameshinda miwili tu, sare mbili na kupoteza mchezo mmoja.
Yeah.
Nataka uniambie namna ambavyo unamtazama Robertinho ndani ya kikosi cha Simba, mbinu zake na kile ambacho anakifundisha kwa wachezaji wake.
Simba uwanja wa Mkapa, nafikiri mara nyingi nilikuwa nauliza watu, Simba uwanja wa Mkapa wanakuwa na ground football ya hatari.
Okay.
Yeah.
Mpira unatembea kunyasi. Au sio? Flow yao ni kubwa sana ya Simba.
Yes. Yeah. Na pia intelligent in attack wako vizuri.
Uwezo wao wa kwenda kushambulia ni wa kiwango cha juu sana.
Yes, lakini pia unapokuja kwenye right foot finish na left foot finish wako vizuri sana ndani ya box.
Watu wao pembeni kulia na kushoto kwenye kumalizia ni bora sana.
Yes.
Kwa maana yake huyu ni Robertinho maana yake.
Na yes.
Ameiseti timu yake iwe hivyo.
Yes, intelligent finish ya Baleke ni nzuri.
Kwa maana yake bado unaona wa Zambia hawataambulia kitu mbele ya klabu ya Simba.
Amna, mi kwangu mimi niko straight yani. Nakwambia hawa watashinda, hawa watafunga, mimi nitakwambia lakini mechi hii Simba angeenda kucheza Morocco au Simba angeenda kucheza South Africa au Simba angeenda kucheza sema Tunisia au Algeria, ningekwambia itakuwa pambane sana. Lakini kwa level ya Simba sasa hivi timu za Rwanda, Sudan atazifunga funga sana tu.
Zambia.
Kwa sababu uwekezaji wa Simba ni mzuri, mwalimu ni mzuri.
Ndio.
Huyu mwalimu alitoa TP Mazembe, Alipokuwa timu yake ya
Ndio. Vipers ya Uganda.
Robertinho ni mwalimu mzuri.
Okay?
Yes, ni mwalimu mzuri sana. Watu ndio watu wanaongea, lakini bado ni good coach.
Kwa hiyo natakiwa mvumilie tu.
Yeah, ni mwalimu mzuri. Unajua nitakwambia hizi timu zetu na mashabiki wengine maandazi sana. Yaani mtu anashinda bado, yani unaona
Asa anaangalia jirani kampiga mtu 5, alafu yeye kafunga 2, anaona
amna bwana. Robertinho bado ni mwalimu mzuri.
Ndio.
Umeelewa? Ukiangalia hapa nilikwambia kama kuhusu nani mechi ya Tanga ile.
Ya ngao ya jamii ambayo
Hata kama Yanga walicheza vizuri, Simba kachukua kashinda.
kashinda tukio.
Umeona? Ingekuwa mshabiki wa timu nyingine, kwa mfano angekuwa Ulaya. Anakuambia hamna neno, timu zimeshinda.
Muhimu ni kombe. Taji.
Na mechi inayokuja anashinda tena.
Okay?
Umepata? Yaani usio kama umepata point yangu.
Kisha kujua kwamba cha msingi objective, malengo yanafikiwa.
Yes. Yes. So gani kama jana jana tumeshinda lakini hatujacheza vizuri.
Kama kocha huyu anatupa pointi 3, kamfunga mtani vizuri.
Mechi inayokuja tumeshinda. Umepata? Mechi inayokuja tumeshinda. Mechi inayokuja tumeshinda.
Shida nini?
Shida nini?
Singida dhidi ya Future. Sasa nyumbani, Singida yuko nyumbani. Future hawa ni wa Misri bwana, nimekuambia.
Singida wana huyu mwalimu nilifuatilia miaka huyu mwalimu nafikiri Simba au Yanga walikuwa wanamtaka.
Ernest mwalimu mpya huyu.
Nafikiri ilikuwa Yanga.
Okay?
Lakini kipindi kile alikuwepo Kaizer Chiefs.
Ndio.
Sijui Kaizer Chiefs au Orlando, lakini alikuwa ni mshahara wake ulikuwa mkubwa sana.
See.
Hawakuweza kumchukua. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana.
Kwa
Yani Singida pale wapiga bonge la hatua.
sasa huyu kaja timu sio ya kwake.
Yes, hapo sasa pia. Lakini unajua mwalimu mzuri ni yule anaweza kubadilisha timu.
Ndio.
Nilimsikia jamaa fulani kule kutoka goalkeeper, kocha fulani anakuambia mwalimu mzuri anabadilisha timu ndani ya siku moja.
Kapewa timu, anaweka mambo yake.
Harry Redknapp ukimpa timu ndani ya siku moja timu inabadilika.
Unamzungumza kocha gwiji sana katika nchi ya Uingereza ama England pale, kaifundisha Tottenham, Jose Mourinho.
Umepata. Au mpe Mourinho anakubadilishia timu, au mpe Carlos Ancelotti ndani ya siku hii timu inabadilika.
Ase. Hatari ya watu mnataja tu kweli kweli.
Nakumbuka nafikiri Ancelotti alipokwenda Bayern, sijui Bayern au wapi, alisema alisema mimi nimefika pale, aliulizwa na mwandishi umebadilisha nini?
Carlo Ancelotti kwenda Bayern. Alikwenda Bayern fundo.
Akasema nimebadilisha tu vitu viwili vitatu, timu yenyewe shinda tatu. Au unaona? So yani Singida kwangu mimi wana mwalimu mzuri.
Ndio.
Bado Singida wana wachezaji wazuri.
Sana.
Kuna yule mchezaji alifunga magoli 3 sijui 4 kule Zambia.
Kazadi.
Ni mchezaji mzuri.
Kazadi, Meddie Kagere wako pale.
Meddie Kagere ni yes.
Gadiel Michael yuko pale, Joash Onyango yuko pale, Beno Kakolanya goalkeeper wa timu taifa yuko pale.
So bado Singida yes. Juzi kafanya vizuri kule wapi Algeria.
Vizuri, tumefuzu AFCON.
Unaona?
Kwa hiyo bado kina Kaseke wako pale
Ya, ukimwangalia Beno katoka ni mechi kubwa, kwa maana akisimama hapa ni sawa tu.
kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa tafasiri yako Rais kwamba hata Singida wakifanya yale mambo yao kwa kujidhatiti Singida Fountain Gate, tunaamini wanakwenda kwenye hatua nyingine. Sasa hii timu Future inatoka Misri.
Sema shida inakuja wapi? Anakutana na timu kutoka Misri.
Na hiyo, na nikiwatazama jamaa hapa wananiambia michezo yao mitano ya mwisho Future wenyewe wamefungwa michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, na mchezo ulio draw dhidi ya National Al.
Sasa unaona, lakini sasa ndio maana nakwambiaje,
Na Singida michezo mitano.
huyu Future ukimtoa huko alipo, ukimleta Bongo ndo bingwa. Kama anacheza ligi ya Bongo ndo bingwa.
Kwa maana yake ataifunga Simba na Yanga na Azam.
Sasa soka lao siliko juu wale.
Kwa maana kwa unachukulia ligi ya nchi yao.
Yani wewe usipige mahesabu kama akapoteza 4, draw 1 basi akija hapa itakuwa mechi rahisi. Ukumbuke huko katoka ni ligi ya Misri.
Kwa Singida Fountain Gate wana mechi ngumu.
Ukishangae huyu hapa akija akicheza na Simba na Yanga anawapiga wote.
Hapo pia unatafuta ugomvi.
Sasa nakwambia kama hii mimi najaribu kukwambia kama hata kama wamepoteza 4 1 ni timu hatari, kwa sababu wametoka kwenye ligi.
Wenye timu zao Yanga na Simba watakufuata. Kwanza. Ligi wametoka sare mchezo mmoja, bado timu hatari. Na wakati ngumu.
Angetoka Djibouti kafuka hivi ningekwambia sababu mechi inakuwa ni rahisi, kwa sababu unaangalia pia soka ya nchi iko vipi.
Aha. Kweli, manake Misri ndo ligi nambari 1 barani Afrika.
Yes, unaona. So
Tanzania ni ligi nambari 5 barani Afrika.
yes, unaona sasa.
Kwa timu inatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika lazima itakuwa na kitu kwenye ligi zingine, si ndio?
Yeah.
Kwa tafasiri kwamba Future pamoja na kwamba hawajana matokeo mazuri kwenye michezo mitano,
Kinachosaidia timu ya Singida ni kama wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri.
Ernest bonge la mwalimu na wazoefu
Kagere kacheza Champions League sana.
mno.
Huyu nani jina lake nani, Kazadi sijui.
Yes, Gazali kacheza AS Vita ile na chukua ubingwa wa Afrika.
Yes, bado Singida ni timu wana Bruno yuko mwaka jana kafanya vizuri.
Wana Bruno Gomez. Ndio.
So bado Singida wana timu nzuri.
Au sio?
Yes.
Bwana Abbas Pira, Abbas_Pira Instagram unampata, lakini Facebook pia unampata hivyo. Mlokoma Radio Online ndo hii, na huu ni uchambuzi jadidi kutoka kwa mchambuzi wa boli ambaye yeye ndiye ametulisha madini yote kuhusiana na klabu ya Simba kule Zambia Ndola dhidi ya Power Dynamos, lakini pia klabu ya Yanga kule Kigali Rwanda dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Lakini Jumapili tarehe 17 hapa katika uwanja wa Chamazi Dar es Salaam, watoto wa nyumbani waite Singida Fountain Gate watakipiga dhidi ya Future FC kutoka nchini Misri. Hiyo ni michezo mitatu mikubwa ambayo vilabu vitatu vikubwa vya nchi vinaliwakilisha taifa. Klabu bingwa barani Afrika ni Simba na Yanga, lakini shirikisho barani Afrika ni Singida Fountain Gate, ikiwa Azam mapema wamekimbia. Nataka tumalize kitu kimoja. Muda wangu haupo kabisa.
Yeah.
Na kurudisha Simba kidogo.
Yeah.
Simba ina magolikipa takriban watano.
Mm-hmm.
Watano.
Yeah.
Tukianza na Aishi Manula, Salum umemtaja hapo, Feruzi, hawa walikuwepo msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Beno baada ya kuondoka ile kijana kutoka Feruzi kutoka Simba B akapandishwa juu.
Yeah.
Kujadisha hila usajili ameongezeka Abel, sio ambaye daka KMC, golikipa mzuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ameongezwa golikipa kutoka nje, nikiwa na maana mchezaji wa kigeni kutoka nchini Morocco.
Yeah. Mm.
Ayubu Lakredi kutoka FAR Rabat, mabingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, ambao msimu huu anafunzwa na Nasreddine Nabi.
Yeah.
Kulikuwa kuna umuhimu kwa magolikipa watano kwa Simba?
Sasa mechi angedaka nani kama Manula yupo?
Manake Al Salum asingeweza kudaka.
Angeweza, lakini sasa
Viwango
usema Ali Salim naye pia ana siku zake.
quality.
Unaona, ni goalkeeper mzuri, umenipata. Lakini walitafuta, ilibidi watafute goalkeeper ambaye atakupa ile ile ambayo akakupa jana.
Okay.
Ali Salim ni bonge la kipa.
Ndio.
Bonge la kipa. Ile mechi ya Tanga bila Simba angepoteza ile mechi.
Kabisa.
Umenipata? Ule Wydad alicheza mwaka kacheza vizuri.
Mwaka jana kabisa.
Umenipata? Ni goalkeeper mzuri, lakini baadaye aliporudi na Mungu akaja.
Akaja fanya makosa kidogo.
Unaona. So Simba walijaribu kuleta goalkeeper kutoka Brazil, lakini kiwango chake kwa hakikuwa vizuri.
Ndio. Kabisa.
Ikabidi waende wakatoa hela nyingi kumchukua goalkeeper ambaye uhakika ni anakashaonekana, watu wanamuona.
Okay. Ndio.
Yeah, ni goalkeeper mzuri. Kwa sababu Simba ukumbuke ilibidi wakatoa hela nyingi kwa sababu wanacheza kwenye hii mashindano mapya.
Ndio Super League ya Afrika.
Umeona. Sasa wangeenda ki mzaha mzaha, dunia isingewaelewa.
Kabisa.
Ilibidi watoe milioni 800 au 900 kutafuta mtu wa uhakika.
Kabisa.
Na pia ile imewapa heshima Simba.
Okay.
Goalkeeper kama huyu mwenye uwezo mkubwa, catching, diving, umepata, high diving save zote yuko vizuri.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Goalkeeper talking yuko vizuri, second save yake ni nzuri, umenipata.
Ndio. Ndio.
So kwangu mimi Simba na yani wamefanya jambo zuri sana kumchukua goalkeeper, na pia timu imepata heshima. Huyu goalkeeper sio mchezo.
Sasa Aisha kirudi itakuwaje?
Sasa ni sababu Aisha, yes, sasa unajua Aisha atadaka kwenye ligi ya nyumbani, lakini pia ligi ya klabu bingwa kumweka Aishi ni sawa, ni jambo zuri, hakuna cha kuharibika kitu.
Itabidi wapambane uwanja mazoezi.
Ukiwa na magolikipa wawili wazuri wamekaa, kuna tatizo gani?
Lakini kila timu inakuwa na goalkeeper namba 1.
Unakumbuka ile kipindi cha Hans kulikuwepo na Dida na nani na Barthez.
Dida, Barthez walikuwepo pale.
So
Ilikuwa wanapishana tu majukumu, leo wewe, leo kesho mimi.
ni jambo zuri, umepata, kwa sababu akitoka huyu kama kaumia kwenye klabu bingwa anaingia Aishi.
Lakini mimi wewe ni mtu wa mpira, unasoma sana vitabu na ni mtu ambaye umesomea mpira wenyewe.
Yeah.
Hii sentence kwamba timu bora inakuwa na goalkeeper namba 1 wake. Yaani goalkeeper sio sehemu ya kusema leo huyu kesho yule. Sasa hii wewe unaionaje hii vita yake?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie kitu kimoja.
Simba waliamua kufanya hivyo kwa sababu wangefanya nini sasa? Wewe niambie.
Mtazamaji na msikilizaji wa Lokoma Radio, tuambie.
Umesikia? Yaani utamtegemea Ali Salim Ilibidi wafanye hivi.
Ili wapate goalkeeper daraja
Kama Manula angekuwa yuko vizuri wasingemchukua goalkeeper. Unapata?
Nakupata.
Kwa maana ilibidi iwe hivi.
Ilibidi iwe hivi.
Wangeenda kwa goalkeeper wakisema tutamchukua tu huyu, lakini huyu sio kama Manula.
Okay.
Tumchukue tu sababu tutamweka Manula akirudi atakaa benchi.
Okay. Mashindano ni makubwa.
Umenipata? Mashindano ni makubwa.
Super League ya Afrika hii hapa.
Tunafanyaje? Unacheza na Al Ahly.
Inabidi tupate golikipa mwenye renki za mashindano haya yanafanana na haya.
Kwanza watu wasingewaelewa. Wameenda kumchukua goalkeeper wa KMC yule.
Nani Abel?
Kila mtu kalaumu, akasema huyu ndo tadaka Super League, watu vipi? Unaona?
Wakaenda Morocco sasa. Na
Wakaenda kule, wakaenda kumchukua goalkeeper kutoka Brazil. Yule goalkeeper alikuwa hana viwango. Dakika bado akasema haitakuwa aje, dirisha lishafungwa sijui nini na nini. Ikabidi watoe hela kumchukua goalkeeper mkubwa
wa barani Afrika.
yaani Afrika.
Amekwenda World Cup huyu na timu ya taifa ya Morocco akiwa golikipa nambari 3 kama sio nambari 4.
Unakumbuka Yanga walikuwa na wakati walipotoka kwenye yale matatizo ambayo hawana hela. Tunaisuka timu tunafanyaje?
Walikuwa na Kindoki, wana golikipa kutoka ndani kijana Kabwili, Ramadhani Kabwili.
Wakasema inabidi tutoe hela tukachukue goalkeeper mwenye uwezo mkubwa.
Wakaenda kumchukua ye Yanga imeclick.
Wakaja wakamchukua Diarra. Balaa lake umeliona? Na huyu goalkeeper pia ni mzuri.
Kwa maana yake tutegemee kuona vita Djigui Diarra na
Yaani goalkeeper huyu umepata mfano anacheza Simba na Al Ahly. Wale Al Ahly wenyewe watashangaa, pale kuna kazi, pale kuna Van der Sar bwana. Umenipata? Shughuli ipo.
Bwana Abbas,
Sasa ile ni heshima, yani Simba wamepata heshima kubwa kumchukua goalkeeper huyu.
au sio? Bwana, kuna nimemaliza kabisa mazungumzo na wewe mtazamaji na mfuatiliaji na msikilizaji wa Lokoma Radio Online. Kuna mstari mmoja Fid Q alikuwa na rap anasema kwamba huyu jamaa anaitwa Muda, sio rafiki wa mwanadamu, atakukosesha mavumba kama upo on time. Amenyai kwa mdomo siku zote aishi kutema. Asante Mungu Baba kwa sauti hilo. Nasema mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, nipo na Abbas_Pira Instagram na Facebook. Yeye ndiye amekuwa mtu aliyejibu maswali yako yote ulioniagiza nije nimuulize. Lakini kabla sijaondoka hapa, nataka nikwambie tu saa 4 kamili Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa 4 kamili mpaka 4:30, tamthilia bora ya Wimbi inarindima pale kwenye DSTV, kingamuzi bora cha kimataifa, channel 160, Maisha Magic Bongo. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa tena marudio kila siku ni saa 10 jioni mpaka 10:30. Lakini siku ya Jumapili saa 5 usiku pale DSTV wamekujali, wamekuwekea tamthilia hii marudio ya wiki nzima inaanza saa 5 kamili. Lakini sio hivyo tu, timu nzima ya production iko hapa, Icon Wanaman. Lakini pia sio hivyo, ipo Mwanangu Worldwide, lakini pia Yasin Kisingo cameraman bora, lakini pia Omar Kitemo wamekuwa sehemu ya kipindi hiki maridhawa kabisa cha uchambuzi kuelekea mechi kubwa za vilabu vyote Tanzania. Tarehe 16 siku ya Jumamosi, pira saa 10 jioni tutakuwa tunawatazama Simba na Yanga wakitafuta nafasi ya kwanza ya kwenda makundi barani Afrika. Jumapili tarehe 17 saa 10 hiyo hiyo tutakuwa tunashuhudia watoto wa nyumbani Singida Fountain Gate wakiwa katika uwanja wa Azam Complex kuwania nafasi na wao ya kwenda makundi dhidi ya Future kutoka nchini Misri. Abbas Pira underscore, narudia tena Abbas Pira, Abbas underscore Pira Instagram na Facebook unampata. Lakini huyu ni Tanzanian comedian actor, lakini pia ni sports analyst, na hapa amefanya kile ambacho umekituma. Hadi wakati mwingine, Mungu tutangulie. Amin.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mali tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.